على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، tunaendelea inshallah na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Surat Ar-Rum, na tukafika aya 41. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kuhusu habari ya ufisadi, na tumeeleza na tumeingia muda katika wema, maana kinyume ya ufisadi ni wema, kinyume ya uharibifu ni kutengeneza. Na tukaingia katika haki ya wazee, kwa sababu haki ya wazee watu wengi wamepoteza, wala hawajui. Wanaona mzee, baba na mama ni mtu wa kawaida tu, anaweza kumwambia maneno yoyote vile na aweze kuishi naye nao kama wanaishi na watu wengine. Katika darsa ya jana tunakumbuka tulifika wapi, na leo inshallah tunaendelea na birr alwalidain. Kwa fanyia wema watu wawili, hasa mama zaidi takiwa amfanyie wema mama zaidi zaidi sana, kama tulivyozungumza hapa. Tujaribu kuzungumza hadithi ya Uwais al-Qarni wa birrihi bi ummihi. Huyu Uwais al-Qarni huyu jinsi alivyokuwa anamtukuza mamake, habari yake ilienea duniani kwa kumtukuza mamake. Huyu Uwais al-Qarni huyu ni mtu wa Yemen, na watu wa Yemen mimi nimeishi nao sana watu wa Yemen, na watu wa Yemen kusema kweli wana heshima sana kwa wazee wao. Unajua kuna mambo maasi yanazidi katika nchi ya ukabila, na wema vile vile huwa inazidi katika nchi na ukabila. Inategemea yale malezi ambayo waliokuwa wakilelewa. Inaleta taathira, athar, hasa pakiwa na mshikamano kielimu. Utaona kabila hii wanaendelea zaidi kutokana na mshikamano wao na kusomesha kwao na kusoma kwao. Hii ndio kawaida. Kwa hivyo mambo mengine katika nchi utasikia watu wa Tanzania wana sifa kadhaa, watu wa Uganda utasikia na sifa kadhaa, au wana illa kadhaa. Inajulikana hivi swala. Na huyu Uwais al-Qarni huyu bila shaka karithi kwa wazee wake huku au matokeo yanatokea wakati mwingine katika ukoo, anaweza katokea mtoto mmoja au wawili wakawa tofauti na nyendo za wazee wao, mpaka ikafika hadi ikawa pana mvutano mkubwa, wataka atoke pale, japo ikawa nyendo sio nzuri, lakini akitokea mtu hivi mmoja wawili katika nyendo fulani ambaye haiwaridhishi, wako tayari hata kumdhuru, na hili jambo linajulikana. Kwa hivyo huyu Uwais al-Qarni, huyu Uwais bin Amir al-Qarni, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata habari yake. Mtume kapata habari yake, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu habari ya Uwais al-Qarni huyu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna khaira at-tabi'in, ubora ya baada ya masahaba, rajulun, kuna mtu mmoja, yuqalu lahu, anaitwa huyu umaarufu wake au bin wake Uwais, jina lake anaitwa Uwais. Huyu Uwais huyu lahu walida, ana mama, huwa biha birra, anamfanyia wema sana mamake. Wakana bihi biyad, huyu alama ya mtu huyu ana mabalanga hivi. Famuruhu falyastaghfir lakum, mkimwona huyu muombeni sana akuombeni. Maana mkimwona huyu mshika kuombeni dua. Hii ni dalili ya kwa mtu mwema, mtu mcha Mungu. Ukimjua tu kama huyu ni mtu mcha Mungu au huyu ana jambo analifanya ya maajabu, basi mkimbilieni sana huyu, kuwa karibu naye na umwombeeni akuombeni dua. Leo wakati tulionayo, tukimuona mtu mwema, basi tutafanya kila njia tumtia ile ile aanguke. Hasad nyingi sana imetuzidi hasad. Wallahi, ukifanya uchunguzi utakuta, jaribu wewe uwasaidie watu au jaribu uwe na ikhlas na watu, basi utaona kivumbi kwa watu wengine. Shahir dhahir, mtu hawezi hata akajizuia, kujizuia hawezi, hasa kwa ile hasad aliyokuwa nayo. Atakufanya vitimo mpaka akujulisha hasa hivi kama huyu ni mtu hasid hasa. Masahaba waliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsemea mtu huyu, wanakuwa na hamu wa kumwona na kupanga urafiki nao na kuwataka waombee dua. Miongoni masahaba hawa ni Sidna Umar. Sidna Umar bwana alikuwa mwanamume, hapana mchezo. Sidna Umar mwanamume kweli kweli, ana ikhlasi hali ya juu Sidna Umar, na hana muhali wa mtu, hana muhali wa mtu kabisa. Aliposikia Sidna Umar, kana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu Alikuwa huyu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, idha ata amdadu al-Yaman sa'alahum fikum Uwais bin Amir, wakija tu kutoka wakati wa haji vile watu wanakuja, maanake si wanakuja vikundi, watu wanatoka sehemu mbalimbali, basi anatuma watu na anakwenda mwenyewe, hao watu wanatoka, hao watu wa Yemen, anawatangazia, akamwambia yuko mtu mmoja hapa anaitwa Uwais bin Amir, anamtafuta. Hata ata ala Uwais bin Amir, mpaka alimtafuta mpaka akamwona huyo Uwais bin Amir. Qala Sayyidina Umar, anta Uwais bin Amir, wewe ndio Uwais bin Amir? Qala na'am, akamwambia naam, mimi ndiye Uwais bin Amir. Qala bika barasu fabara'ta minhu illa mawdhi' dirham, akamwambia wewe una mabalanga halafu ukapona kwenye mabalanga ikabakia kiasi ya dirham moja tu katika mwili wako. Akamwambia naam. Ndio. Qala alaka walida, ambie mamako yu hai? Qala naam, akamwambia naam, mamangu yu hai bado. Hapa inaonesha kama huyo Uwais bin Amir hakumwona Mtume wala Mtume hakumwona, lakini ilishuka wahi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam sifa ya huyu ambayo wa kumfanyia wema mamake. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopata habari hii akawaambia masahaba, akaambia ubora ya watu tabi'in, huyu Uwais bin Amir ana sifa kadha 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 kadha, yuko Yemen huyu. Kwa hivyo muombeni, akuombeni dua, usimwachie. Wema alikuwa akimfanyia mamake ni wema mkubwa sana, hajali kitu chochote wala hathamini kitu chochote mbele ya mamake. Ndiyo Sheikh Rashid wakati wa nyuma, kama nakumbuka, alikuwa anauliza, ambia kuna watu shekhe, kuna watoto shekhe, nyumbani imekamilia kila kitu, mambo ya umeme, mambo ya washing machine, mambo ya nini. Basi wanapigania watoto, anataka ile kanzu au kofia au nguo yote aioshe mwenyewe hasa kwa Sheikh Rashid akastaajabu, akaona, je, ikiwa kuna mashine humo na nini na nini, sina jipata tabu? Sivyo hivyo, tofauti unavyo, kila mmoja na mapenzi yake na kila mmoja kwa urahisi wa kazi yake. Unajua mapenzi ya kazi wakati mwingine hata wewe mwenyewe utastaajabu. Mnaweza kuwa wewe Sheikh Rashid hiri mmoja hasa mimi naona watu hata nilipokuwa Unguja kuna mzee mmoja na kushinda kwa amri humpati hata siku moja, lakini nilikwenda kwa rafiki yangu mmoja kumtembelea na shamba kubwa ya mishokishoki na minazi. Basi mzee huyu bwana, mnazi sijui ngapi, sina uhakika, lakini mnazi 20 kama kunywa maji tu.
Wewe unaweza mnazi moja tu, mimi naamini kama huwezi kuipanda utahema. Ha? Na kazi nyingine haitaki. Wewe ukimchukua yule kumwambia njoo na kuweka dukani hapa, hataki, siku hiyo hiyo atatoka. Kwa hivyo kila mtu na mapenzi yake kwenye. Qala laka walida, una mzazi wewe mama? Qala naam, akamwambia naam naye. Qala Sidna Umar sasa anasema baada ya kumwona na kuhojiana naye, unajua ukitafuta kitu ukipata si furaha ulionayo. Qala, akasema Sayyidina Umar, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yati alaykum Uwais bin Amr, atakukujieni huyu kijana mmoja anaitwa Uwais bin Amir ma amdadi al-Yaman, pamoja na vikundi na watu wa Yemen wakija kuhiji. Kana bihi atharun baras, alikuwa na athar ya baras, balanga. Fabaraa minhu, akapona. Illa mawdhi' dirham, isipokuwa sehemu ya dirham moja tu, sehemu ndogo inabaki. Lahu walida, ana mzazi, ana mama. Huwa barun biha, anamfanyia wema sana mamake, anamfanyia wema sana mamake. Fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al, amwambia Sayyidina Umar, amwambia ikiwa utakuwa na uwezo wa kumpata huyu mtu ukaonana naye, mwambie akuombee. Allahu akbar. Sayyidina Umar, wama adraka ma Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nani? Mnamjua Sayyidina Umar? Katumwa aende kwa mtu ambaye anamfanyia wema mamake. Sayyidina Umar mangapi aliyofanya? Mambo makubwa Sayyidina Umar kafanya. Aya ngapi ilishuka kuhusu habari ya Sayyidina Umar? Tumwache Sayyidina Umar, inshallah kuna darsa yake special Sayyidina Umar kwa ikhlasi yake na uongozi wake na mambo yake alikuwa akiyafanya ni mazito na makubwa. Lakini mtu kama huyu aambie aende kwa Uwais, amwambie yastaghfir lak faf'al, fanya. Akamwambia fastaghfir li, niombee. Fastaghfara lahu, akamwombea. Faqala lahu Umar, baada ya kumwombea, aina turid, utakwenda wapi? Wapi ukimaliza hapa kwa hiji utakwenda wapi? Qala Kaufa, akamwambia siri, nataka kwenda Al-Kaufa. Al-Kaufa wakati ule kuna maendeleo makubwa. Wama adraka ma Al-Kaufa wal-Basra, wama adraka ma Al-Basra. Wakati huo wapi hizo nchi? Iraq. Akamwambia nataka kwenda Al-Kaufa. Na yote hii ni nchi moja wakati ule wa Sayyidina Umar. Hii yote nchi moja, yote nchi moja, hakuna hii mambo ya uongozi wote. Yote nchi moja, ilikuja kugaiwa baadaye tu yani, lakini yote Sham wal Hijaz yote ni nchi moja, utawala moja. Akamwambia watakwenda al-Kufa, akamwambia naam, takwenda al-Kufa. Qala ala aktubu laka ila amiliha, Unaonaje nikikuandikia mia risala uende direct kwa kiongozi wa huyo Kufa, atakupokea vizuri na utapata mambo makubwa huko na nini na hini. Qala akunu fi ghabra nas ahabbu ilayya, akaambia mimi naingia katika kikundi cha watu wa chini ni bora kwangu kuliko kwenda kwa hao wakubwa. Wakubwa wa Mungu wakati huo si wakubwa wa ilani, lakini enzi hiyo akaambia, ya Amirul Mu'minin, usinipe. Na sababu ya kumpata huyo Sidna Umar, kumpata huyo Uwais bin Amir, haja Umar bin al-Khattab ila al-Bait al-Haram, kenda kuhiji huyo Umar bin al-Khattab, na alikuwa anamtafuta. Wa hunaka sala ana Uwais, hapa ndio akauliza katika kikundi inatoka Yemen kuhusu habari ya Uwais. Thumma wajadahu, akamkuta. Fatalaba minhu kama amarahu bidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamwomba amwombee dua kama alivyoamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad tawaffa Uwais al-Qarni fi ma'rakati Siffin, akafa huyu Uwais katika vita vya Siffin baina ya Sayyidina Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan, ndio alikufia huyu, kwa kauli ilikuwa raja. Wakati huo Sayyidina Umar ashaondoka tena. Fanzur ayuha almuslim ila fadli birri alwalidain, tazama wewe Muislamu fadhila ya kufanya wema wazee wawili, wa khasatan al-um, khasa mama. Kaifa anna rasul sallallahu alayhi wasallam hatha sahabatahu an yastaghfira lahum, vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam kahimiza masahaba wamtafute huyu mtu ili aombee dua, liannahu barun liummi, kwa sababu kamfanyia wema sana. Tuko wapi sisi na hawa leo? Leo mtoto atafanya kila njia agombane na babake ili ati apate afanye analotaka. Unaona laana hiyo iliyotufika, unaona hatari hiyo tulionayo. Watu hawa wana akili zao, watu hawa wana elimu zao, watu hawa wana uchungu ila ni ucha Mungu wao, lakini wanafanya wako wanafanya namna au jamani, hawako watu wanafanya ha? Utakuta wakati mwingine watoto hakuna mhasimu wake kama babake, mhasimu wake kama babake hakuna. Wewe utapata kheri gani? Eh? Ukhasimu mkubwa ni babake, ukhasimu mkubwa ni mamake. Hata hizo ibada wanazifanya na wema wanazifanya, ufikiri Mwenyezi Mungu ana haja nazo? Ana haja nazo. Leo sisi tunatamani kuwa na wazee wetu lakini wapi, haihata haihata. Kwa hivyo dhahara alfasadu fi albarri walbahr, mdhihiri wazi tunaona uharibifu, ufisidifu imeenea kila mahala, ulimwengu mzima ukitazama. Mtu akishafika miaka 18 Ni sharia hasa kwa na uhuru kamili yule. Kweli si kweli? Ikifika miaka 18 ana haja na baba na mama, anamwona anampita tu kama hivi. Na hii jambo inahimizwa sana watu wafanye. Katika Uislamu hakuna wakati maalum. Wewe ukiwa na watoto hata ikiwa wakubwa, hamna muda maalum, lazima haki itekelezwe na mtoto awe na adabu, hata akawa na mvi, hata akawa alim, lakini lazima babake amtambue, mamake amtambue na awape haki zao. Hakuna muda ya miaka 18 au 21, hakuna muda, hakuna muda. Hata kifa yule mzee hakuna muda, hata kifa yule mzee si kwamba anakwisha. Uombe dua. Wana haja na dua. Yoyote aliyokufa ana haja zaidi kwa yule aliyekuwa hai, lakini aliyekuwa hai, mtu aliyekufa anataka msaada kwa mtu aliyo hai, lakini mtu aliyo hai hawezi kuomba msaada kwa mtu aliyokufa. Haya watu wanakwenda kwenye makabri wakienda kuomba kwenye hii, wanajihangaisha tu bure tu. Hiyo ni jambo ambalo la buda. Wewe yule unakwenda kumwomba nini? Atakusaidia nini? Hata ikiwa yeye ni sharifu au yeye ni alim au na atakusaidia nini? Ashakufa yule, ana haja na dua yako, yeye ana haja na wewe, sio wewe una haja naye. Hapa wakati tukiwa wacha Mungu kweli kweli sisi na tukatukuza wazee wetu, utakuta muujiza hivi hivi inatokeza wazi wazi hasa. Na sasa muujiza kama hizi hazipo kwa sababu tunawatupa wazee wetu. Fakka Allah qaidahu bisabab dua walidatihi. Qala Abdurrahman bin Ahmad, sami'tu abi yaqul, akasema huyu Abdurrahman bin Ahmad, sami'tu abi yaqul, msikia hasa babangu kwa kinasema kisa hiki takichoeleza. Asema jaat imra'atun ila al-imam al-hafidh Baqi bin Mukhlad, alikuja mwanamke mmoja ana mtoto mmoja maskini, ana mtoto mmoja wa kiume, na ilikuwa vita kati ya Waislamu na Warumi wakati huu, na huyu mtoto alikuwa ni mwanajeshi. Nasema akamshtakia huyu al-Imam al-Hafidh Baqi bin Mukhlad, alikuwa anamshtakia kwa sababu hawa watu wa zamani wacha Mungu walikuwa hili suala inatembea kwao na si jambo la ajabu. Anaweza kutoka mtu hapa kasafiri akienda mpaka Tanga, akisikia mtu ana sifa ya ucha Mungu atakwenda anatafuta dua tu kwake. Basi huyu al-Imam al-Hafidh Baqi bin Mukhlad, huyu ni mcha Mungu na ni alim alama. Alipopata matatizo huyu bibi huyu kwamba mwanawe katekwa nyara na Warumi, Ukienda kutembea huko nje bado athari zipo bwana, utastaajabu. Jaribu ukienda Uturuki ukipata wenyeji huko wa kukutembeza mambo ilipo kanisa hiyo asli ya zamani, na ukitazama zile masoko, ukitazama nini mambo. Lakini watu wanakwenda Uturuki, wanakwenda basi wanaona mijini pale nini, unapata wenyeji, unaweza ukienda usipate chochote, ukaona kama mji wa kawaida. Nenda katika miji ya asli na asli inahifadhiwa mpaka leo. Ukitazama kuna soko shekhe, kuna soko, ujenzi huu wa zamani unavyojua kujenga, na mpaka leo ipo, athari zipo tangu Nabii Isa. Tangu Nabii Isa athari zipo. Sasa huyu mwanamke huyu kenda kwa limamu huyu, faqalat, akasema inna ibni qad asarahu Rum, wamemteka nyara Waromu wao, wala aqdir ala malin, mimi sina mali ya kumgomboa, sina kitu chochote cha kumgomboa, kitu nilicho nacho haimtoshelezi kumgomboa mwanangu. Huyu alikuwa anakwenda nini? Kitu gani anakwenda? Alikuwa anakuomba pesa ha? Falau asharta ilayya, asema na mimi, falau asharta ila man yufdihi bishay, unipe ishara ya kumgomboa kwa kitu chochote. Falaisa li lail wala nahar wala naum wala qara, sina raha ya usiku wala sina raha ya mchana wala sina raha ya kulala wala sina raha ya utulivu mahala popote, sina kabisa kabisa. Napata shida sana. Faqala, akamwambia al-Hafidh al-Imam al-Hafidh, nsarifi, nenda zako, hata andhur fi amrihi insha Allah, mpaka nifikirie namna ya kufanya. Qala wa atraqa ash-shaykh wa harraka shafatayhi, akamwambia Sheikh yule ikawa unaona mdomo tu unafanyika. Faqala falabithna muddatan, tukakaa muda. Fajaat almar'a baada kuondoka yule bibi yule kaondoka, yeye kakaa pale kaomba dua. Fajaat almar'a, akaja yule mwanamke ma ibniha, pamoja na mtoto wake kwa yule Sheikh, baada ya muda hajulikani muda gani, hatujui hako haiko. Wa akhadhat tad'u lahu wa taqul qad raja'a saliman, ikawa yeye anaomba dua na akasema alhamdulillah, mwanangu kaja hali ya usalama, hakudhuriwa hata mahali pamoja. Lakini huyu mwanangu Lahu hadithun yuhadithuka bih, ana hadithi, ana kisa hivi ataka kukueleza. Maanake alipokuja yule mtoto wake pale kwa mamake, wanakaa wao wenyewe pamoja na mtoto wake, wanaelezana habari, mambo aliyo na tabu, na yule anampa habari kumpa mamake. Sasa akamwambia, mwanangu, basi katika kisa nilichokifanya mimi ni dua, na halafu nilienda kwa Sheikh al-Imam al-Hafidh, akamweleza mama, basi twenzetu tukafanyia ziara mimi na wewe kwa na halafu utamhadithia mambo ilikuwa iliyotokea huko. Faqala shab, akasema yule kijana, kuntu fi aidi baadhi muluki Rum maa jamaati, nasema mimi nimetekwa nyara, niko katika viongozi wa Rum pamoja na watu wengine wengi, hatukuwa peke yetu, sikuwa peke yangu, na watu wengi min al-asra waliotekwa nyara. Wa kana lahu insanun yastakhdimuna, alikuwa kuna mmoja anatuongoza kama mbuzi vile, asema atufanyisha kazi, sio watu wa jela pale, si unaona vile na bunduki na nini. Kwa zamani watu watiifu, si kama leo. Lakini si kwamba maanake hata wanatuongoza wanatuachie, kuna uhuru, mtu mmoja tu anatuongoza, lakini kila mmoja kati wa pingu hasa, na anafanya kazi, akifanya kazi na pingu hawezi kukimbia. Kullu yawmun yakhruju ila sahara, anasema kila siku tunakwenda chanjani sisi kwenye machanjaa kufanya kazi kule. Thumma yaruduna, kisha anaturudisha. Wa alaina quyud, sisi tunatiwa pingu ya chuma. Fa bainama nahnu naji min al-amal baada al-maghrib, sisi tunatoka huku kazini baada ya al-maghrib, shatua jua ndio tunakuja. Asema nfataha alqaidu min rijli, inafunguka ile pingo kutokana katika mguu, waqa ala al-ardhi, kadondoka tu. Wawasafa al-yawm was-saa mawaqif al-yawm alladhi jaat al-mara, akafanya mahesabu siku ambayo iliyodondoka ile pingu ile na saa aliyokuwa mamake na yule kwenda kwa mamake, ikawa naomba dua, ikasadif vile vile tu mahesabu yale aliyofanya huko, anaomba dua, chuma kinadondoka. Lajaat almar'a wadaa sheikh, akaomba dua, ndio saa ile ile wakati wanapokuja na tarehe yule mwanamke alipokuwa anakuja kwa ile shekhe na pingu ile ilipokuwa ina dondoka. Qala fanahadtu fanadhat ilayya alladhi kana yahfadhuni waqala qad kasarta alqaid, yule anayeniongoza akanijia mimi kwa ukali sana, akaambia wewe umevunja hii pingu. Qultu la, akaambia mimi sijafanya jambo lolote, sina hila yoyote, mimi na kitu gani ya kuvunja hii pingu? Na hila gani ya kuvunja hii? Na uwezo gani? Sina chombo chochote. Fatahayara wa akhbara sahibahu wa ahdara alhaddad waqayyadani, asema akawaambia wenzake wale wanayo walinzi pale na yule anayehusika na ile kaidi ile, asema wakastaajabu wote. Falamma mashitu khatawat saqata alqaid min rijli, asema nikienda khatwa nyingine ile ile pingu nyingine nilitiwa ikadondoka vile vile. Fatahayaru fi amri, wakastaajabu mambo yangu, wakastaajabia sana. Fada'u ruhbanahum, wakawaita wale wanaita nini, maana ni wa Kristo, mapadri wale na nini, maana ruhbani walikuwa si hawajaslimu bado, maana kwa kisa hii wale maruhbani wale wakubwa wakubwa wale, faqalu li, wakanambia mimi kuniuliza, alaka walida, wewe una mama, mamako yuko hai? Qala naam, akasema naam, yuko hai. Qalu qad rafaqa duaaha, asema tayari qad rafaqa duaa ahli ijaba, wale marhubani wale, akaambia huyu hii si kitu cha kawaida, hii ni dua ya mamako. Mazal mamako yu hai, dua yake hii. Wakaogopa kwa sababu hili jambo si geni, si kwa Uislamu tu, mpaka wao yamebaki, kwa sababu Uislamu kama tulivyosema, Uislamu hakuanzisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu kaja kuifufua tu Nabii Muhammad, na wao walipewa Uislamu wamepoteza, na yake mabaki ya Uislamu wanayo, wanashikana nayo vile vile. Waqalu, wakasema wale nani, ruhban, atlaqaka Allah la yumkinuna nuqayyiduk, asema Mwenyezi Mungu wewe kakutoa, na wakaogopa dua ya yule mama, asema sisi hatuwezi tena kukufunga. Faradduhu, wakampeleka, wastahabuni, faradduni, wakanirudisha, wastahabuni, wakanipa ulinzi, ila nahiyati almuslimin, mpaka upande wa Uislamu. Akamwambia bwana, huyu kijana tunakukabidhini, sawa sawa, mchukueni huyu, hatuna haja naye sisi, huyu ni hatari, balaa upande wetu, mazal mamake yuko hai, sijui tutakupatwa na nini sisi. Wazee waheshimiwe sana, wazee waanziwe sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anastaajabu hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu anayeadiriki wazee wake wawili asingie peponi, huyu ni mtu wa ajabu sana. Anastaajabu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu anayeadiriki wazee wake wawili asingie peponi. Tazama watu walivyoghafilika, walivyolala, walivyopigwa na laana, ambaye laana kubwa sana mtu mwenye kugombana na wazee wake, na hawezi kupata mafanikio yoyote. Na ikiwa ataona mafanikio ya siku mbili tatu, atarajia huku mbele, hajui ati itamfika nini. Hatujui itamfika nini. Na Allah subhanahu wa ta'ala aqul walidain hakopishi. Mwenyezi Mungu hakopishi, hakopishi kabisa. Mtu mwenyewe katupa wazee wawili hakopishi kabisa. Kwanza atamuonesha hapa hapa duniani, mbali ya akhera. Iko chukua ahadi Allah. Kwa hivyo tuchukue hadhar kubwa sana, Tuwatunze wazee wetu, ndiyo kheri yetu. Aljannatu tahta qadamai ummahatikum, pepo iko chini ya miguu ya wazee wenu, baba na mama. Pepo iko chini ya miguu ya baba na mama. Ukitaka pepo, ukitaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Hatoi radhi wake Allah subhanahu wa ta'ala ile waridhia wazee wawili, lakini katika taa. Kuna swala? Naam.
Katika hii darasa ya leo mimi naulizia huyu Uwais bin Amir au kwa mwingine Uwais al-Qarni, jina lake hasa la baba yake, manake Uwais al-Qarni au Uwais bin Amir. Kidogo
Uwais bin Amir al-Qarni kabila yake, na yeye Uwais ni jina lake, Amr ndiyo babake, al-Qarni ndiyo kabila yake.
Hii kana ni kabila yao ya huyu Uwais.
Ndio wewe uchukue nubdha ya mambo aliyofanya, uchukue, ndio muhimu. Kile kitendo alichokifanya ndiyo iga.
Sasa samahani, huyu mpaka akabashiriwa na Allah tabaraka wa taala, mpaka akamfunulia Rasuli sallallahu alaihi wasallam, mpaka Rasul sallallahu akawafunulia maswahaba. Lakini katika mambo haya hususan alikuwa akiyafanya kwa mama yake, yamebainishwa baadhi ya mambo au jamii ya wema wote, maanake kuna wema binadamu.
Kapewa ishara Mtume sallallahu alaihi wasallam, imeshuka wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na laiti kama Mtume yupo mpaka leo, basi tutapata habari katika dunia sehemu mbalimbali ya watu wa majini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo tena. Sasa hiki kitendo alichofanya Uwais bin Amr ni kitendo kizuri mno. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka ipotee, kamshushia wahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu habari ya Uwais. Yeye ni tabi'i, si sahaba, hakumuona Mtume wala Mtume hakumuona, ni habari kapewa, kama alivyokuwa kapewa habari mbalimbali.
Ina maana huyu Uwais al-Qarni wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa bado aishazaliwa, yuko hai au
Ashazaliwa vipi yeye kijana anamfanyia wema mamake, yuko Yemen, yeye bado kijana, unafahamu, kijana baada ashazaliwa, na kijana shakuwa mkubwa tena, lakini yale mambo anakuwa anamfanyia mamake wema, Allah subhanahu wa ta'ala kampa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katupa sisi habari ili tupate kuiga vitendo alivyokuwa akimfanyia mamake, na tukitaka kheri sisi tufanye hivyo kama alivyofanya Uwais. Japo ikawa sisi hatuwezi, tufanye nusu yake, nusu hatuwezi, tufanye robo yake, kwa sababu makubwa sana aliyofanya yule bwana. Naam.
Mtu ana mama wawili, yani mama wake aliyomzaa na mama wa kambo. Tuseme kibaya, huyu mama yake walitokana mapema na yule babake. Sasa yule mama wale watoto baba takriban akawaacha kwa baba yao, nao ni wadogo bado, hata kama miaka 3 au. Sasa yule mtoto amekulia, amelelewa na huyu mama yake wa kambo.
Kwa kambo.
Sasa imekwenda ile mezania, huyu mtoto ashoka mkubwa sasa, lakini yale mapenzi yake makubwa na ile nini yameingia kwa huyu mama wa kambo, na hata kashakuwa mkubwa na nini, lakini bado yule mama yake anajua kama, lakini vipi huyu nini kifa, yani huyu ambaye mezania yake imeanguka kwa mama yake.
Huyu mtu kama huyu ulivyoeleza, mamake wa asli yule ampa haki yake kamili, japo ikawa yeye hakumlea, lakini haki yake ampa kamili, na huyu ampa haki yake ya kumlea.
Asimtupe mamake hata kidogo, wala asimpunguzie. Na huyu ampa haki yake ya kumlea, na hawezi kwa sawa, hata kamlea namna gani, hata kamfanyaje, lakini hawezi kufika haki ya mamake. Mamake ni kitu kingine kabisa, ni tunza Allah subhanahu wa ta'ala kawapa wazee, hata wakawa makafir, hata ikiwa hakukulea, hata ikiwa nakufanyaje, lakini haki zao unafahamu haianguki. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Khalafa akasema nini? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, lakini wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Yapo ikawa wale mushirikina na khilafu sababu ya ugomvi wanataka kukutia wewe kwenye ushirikina, usiwatii tu katika ushirikina, lakini haki yao haianguki. Ukifahamu, haki yao haianguki, haianguki kabisa. Haki ya wazee haianguki, hata ikiwa mzee mbaya aina gani, haki yake haianguki kabisa kabisa, haianguki. Haikupi ruhusa wewe kunafahamu kwa kitu chochote vile kumnunia babako au mamako, hata ikiwa akakufanyia kosa namna gani, huna haki hiyo. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكيم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في غواك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.